Mimi naelewa kitu kimoja, vyanzo vya matatizo vya watu wengi huwa vinaanzia rohoni, na kwenye kuanzia kwake rohoni 99% ni watu wanaitwa wachawi. Amen. Na hapo unashangaa wanawavika watu sana. Mtu unashangaa unavikwa sanda. Nikwambie ndugu yangu, ukivikwa sanda ulimwengu wa rohoni, kuolewa sahau, kwa sababu mtu akikutazamia kwanza, mtu anayevikwa sanda hawezi kuonekana. Amen. Naomba nikuangalizie katika kitabu kimoja. Hebu tuangalie mtu ambaye alikuwa amevikwa sanda. Tuangalie katika kitabu cha Yohana. Tuangalie Yohana Mtakatifu. Tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11, sura ya 11 na mstari wa 38. Inasema hivi: basi Yesu hali akiugua nafsini mwake akafika kwenye kaburi, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni lile jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi ni sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe umenisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya ibada hii, Mungu, kwa ajili ya ibada hii, huu uhudhurio, na alisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiye uliyenituma. Naye kisha akasema, akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro njoo. Hebu sema njoo. Hebu sema njoo. Akasema njoo. Lazaro aliyozikwa. Lazaro afanya nini? Amezikwa, amewekwa kwenye, amefungwa na sanda. Biblia anasema hivi, akasema Lazaro njoo. Tunachojifunza jambo moja, mambo ya rohoni ambayo yametengenezwa kwenye ulimwengu wa rohoni, ili uweze kuyamudu, ili uweze kupasua baadhi ya vifungo, inategemea kinywa chako kinazungumza nini. Amen. Na ndio maana Yesu akasema wakati hili kaburi limeviringishwa, jambo lililofanyika ni Yesu akasema Lazaro fanya nini? Njoo. Na mimi nikwambie kitu kimoja, kusema amen. Ukimkuta kuna baadhi ya mtu hakubali vitu vya mtu kurudishwa kutoka kwa, yani alikuwa amekufa, amechukuliwa kurudishwa, ujue huyo naye ni mchawi namba moja. Mimi nikwambie ukweli. Kwa sababu gani? Hebu sema amen. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema hivi, Bwana nani, hebu livilingisheni hilo jiwe. Ina maana hivi, ondoa kizuizi cha imani ya kwamba Yesu nani Lazaro hawezi kufufuka. Baadaye likafunuliwa, baadaye Yesu akaita kwa sauti kuu. Aliita kwa sauti ndogo ndogo, sauti kuu, akasema Lazaro njoo. Tuangalie Lazaro alipotoka. Tuangalie Lazaro alipotoka. Akamwambia Lazaro toka huku nje. Akatoka nje, yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni mwake, amefungwa mikononi, na uso wake umefungwa na leso, naye alikuwa akimwambia mfungueni mkamwachie aende zake. Amen. Inasema hivi, hebu sema amen. Anasema baada ya kumwita, alipomwita akamwambia Lazaro njoo. Baada ya kumwita Lazaro akatoka. Lazaro anatoka wapi? Kaburini. Sasa kuna baadhi ya watu wengi wengi, mtu anatembea lakini ndani hayumo, yani amevikwa sanda na mikono imefungwa kwa namna ya rohoni. Kuna mtu mwingine hapo unielewi, lakini mchawi ambaye uko hapa, hebu sema amen. Mchawi. Yaani mchawi ndiye ananielewa vizuri zaidi. Ema? Yaani mchawi hapa ndo ananielewa zaidi kwamba bwana, tuna uwezo sisi wachawi wa kuchukua mtu kumweka mahali. Amen. Yaani wachawi wana uwezo wa kukutengenezea maisha, yaani kana kwamba wakakuvika masanda, ambapo ukifungwa sanda, ndugu yangu, mtu aliyefungwa sanda hawezi akaolewa. Amen. Mtu aliyefungwa sanda hawezi kumove kwenda hatua nyingine. Lazaro akamwambia, Yesu akasema Lazaro njoo. Lazaro akatoka kaburini. Hapo alipotoka Lazaro kaburini, Yesu akasema mfungueni aende zake, mfungueni aende zake. Ndugu yangu, leo nimetuma, kuna mtu ambaye amefungwa hapa, atafunguliwa aende kwenye ndoa yake, atafunguliwa aende kwenye uchumi wake. Haleluya, haleluya.
Biblia inaniagiza akifunguliwa aende wapi? Hiyo ni choice ya kwako. Mwanangu ukifunguliwa anza biashara. Mwanangu ukifunguliwa anza kupambana. Mwanangu ukifunguliwa watangazie watu habari njema. Haleluya. Na Yesu ndivyo alivyo, anasema Bwana, hebu mfungueni. Ina maana mtu amefungwa. Mtu umefungwa sanda, una uwezo wa kufungwa sanda usionekane. Ukakosa kibali hata kwa watu wa muhimu. Umefungwa sanda. Yaani kama kuna mchawi ndio atakuwa ananielewa vizuri sana. Tena Mungu akubariki mchawi, haleluya. Iko hivi. Unajua mtu ambaye aelewe iko hivi, hebu sema amen. Jamani, una uwezo wa kuvikwa sanda, na hizi sanda unazovikwa, ukifunikwa na hizi sanda za kichawi, kwanza kuonekana hutaonekana. Biashara yako unayoifanya ikifunikwa sanda haiwezi kuonekana. Na mtu, dalili mojawapo, mtu mwenye ambaye amefunikwa sanda ana uwezo wa kwenda kuanza biashara kwa mtu, mtu huyo biashara yake ikafilisika. Jijue hivi, unaweza kuwa na sanda. Yaani ukifika kwenye biashara ya mtu, ukichukua bodaboda, unashangaa ile bodaboda imepata ajali, bosi umemtia hasara. Ina maana wewe umevikwa hivyo vitu. Amen. Wachawi ndivyo wanajua tumvike baadhi ya vitu kama hivi. Unavikwa. Ukivikwa hizo sanda unashangaa kwanza uwazi chochote unachokiwaza nafsini mwako ni kufa mapema. Yaani kufa mapema. Na unaona hali ya kufa ni hali ya kawaida, na maisha unayoishi unaona kama ni bora tu niishi, lakini najua sitaishi miaka mingi. Ni dalili mojawapo ya kwamba mtu umevikwa sanda. Yesu akasema mfungueni, hebu njoo. Baadaye alipokuja Yesu akasema hebu mfungueni. Ina maana hivi, baada ya mtu kurudishwa, ulikuwa umechukuliwa au nyota imechukuliwa au chochote kilikuwa kimechukuliwa, ukirudishwa kinachobaki ni kufungua mwili wako. Amen. Na ndio maana unashangaa tuna masomo kama haya. Ukishaokoka kinachobaki ni kufunguliwa mwili. Amen. Kufunguliwa nini? Mwili. Yesu anasema hivi, mfungueni. Sasa jukumu la kufungua ni la watu, kwamba mtu huyu anatakiwa afunguliwe. Wachawi wana uwezo mtu wa kumvika sanda, sanda ya aina yoyote. Na kila mahali unapoenda ukashangaa mambo hayaendi. Kila mahali utakapoenda mambo ni hovyo kabisa. Kila mahali unapoenda unashangaa, hata ukitaka kuolewa huwezi kuolewa kwa sababu sanda ukifungwa umefungwa. Ni sawa sana mtu ambaye unahesabika kama mfu. Unaweza kufungwa. Tumeangalia, anasema hivi, sanda amefungwa mikononi. Amefungwa mikononi. Unaweza kuvikwa hata saa ukafungwa sanda mikononi. Kila pesa unayoishika inapitiliza. Kila pesa unayoishika unapitiliza. Kila pesa unayoishika inateleza. Hakuna chochote unachokizalisha. Kwa sababu gani? Mikono yako unachokishika hakiwezi kuwa na uhai wakati wewe umeandikiwa mauti. Amen. Haleluya. Kwa sababu ukijaribu kushika kitu kinaharibika. Ukijaribu kugusa hiki, hiki kinaharibika. Ukijaribu kufanya hiki, hiki kinaharibika. Kwa sababu gani? Unatambulika hivyo ulimwengu wa rohoni. Tuangalie jambo moja. Yesu wakati anamuita Lazaro akamwambia Lazaro njoo. Lazaro akatoka wapi? Kaburini. Na kaburi hilo linalozungumzwa ni kama pango. Hebu sema pango. Pango. Alipoitwa eti akatoka Yesu, akatoka Lazaro. Lazaro akatoka mle, ametoka Lazaro mle eti alikuwa amezikwa, baada ya muda akatoka ndani ya siku 4 akatoka. Ina maana hata wachawi wana uwezo wa kukuvika sanda wakakuweka mahali. Na ndio maana nashangaa eti tukianza kuita mtu hapa, tukiita njoo, unasikia mtu anakuambia nilikuwa Mkondogwa nimekuja, nilikuwa Kasheshe nimekuja, nilikuwa namba 1 nimekuja. Ina maana kama mtu ana uwezo wa kuchukuliwa akawekwa mahali, alafu akiwekwa mahali anavikwa sanda. Ndio maana huku unabaki mwenyewe.